Jina la Yesu tunasema asante Mwokozi, asante Mfalme, asante mwaminifu, asante mwenye rehema, asante unayetujali, asante unayetukumbuka, asante unayetupenda kabla hata hatukutambulika kwamba tutakuwepo duniani. Tunakupa sifa na utukufu e Bwana. Tunaliinua jina lako takatifu, jina lililo juu ya majina yote. Uweza, mamlaka, heshima ni vyako. Uzima, uweza ni wako. Rehema ni yako, wokovu ni wako, kufunguliwa ni kwako. O Bwana, nguvu ni zako, mamlaka ni yako. Katika jina la Yesu tunalisifu na kuliinua jina lako Bwana, tukiomba Mfalme wa mbinguni, endelea Bwana kuturehemu. Sisi ni wanadamu Bwana, sio kwamba tunafanya makosa kwa makusudi, bali Bwana tukijua inatupasa kuishi katika utakaso, inatupasa tuishi maisha ya kukupendeza wewe, maisha ya kutii neno lako Bwana. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu siku ya leo, mawazo, maneno na matendo, tusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kama watu wa Mungu, wakati mwingine tunaweza tukawaza tukajihesabia haki katika jina la Yesu. Tusamehe Bwana katika kutembea kwetu, tunatakiwa Bwana tusome neno, tulijue neno, tulitii neno Bwana. Pale ambapo tumepungukiwa maeneo hayo Bwana ukaturehemu katika jina la Yesu. Bwana, atakayesikiliza Bwana mwingine ameomba Bwana anahitaji kuelewa jinsi ya kuomba sawasawa. Sio kwamba mimi ninajua kuomba kuliko watu wengine, bali Bwana ninaweza, ninampatia kile nilicho nacho, ninampatia kile ambacho umeniwezesha katika jina la Yesu. Bwana tupe rehema. Tunatandaza mahali hapa Baba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatandaza ardhi, hali ya anga litakaswe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu, wewe ni moto ulao. Pitisha moto wako mahali hapa, upatakase Bwana, pakakae sawa sawa katika eneo hali ambayo Bwana unaweza kusikiliza maombi yetu katika jina la Yesu. Tunaomba utulivu Bwana, utulivu wa rohoni, hata kama tumezungukwa na mambo mbalimbali yanaendelea, katika jina la Yesu, kulingana na yule anayesikiliza aliyopo. Mfalme wa amani, tunaomba toba, si kwa niaba yetu tu peke yetu, bali watu wa nyumbani kwetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki, katika jina la Yesu. Naomba ukatusamehe e Bwana, tusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, e Bwana, Mfalme wa amani. Tukisema endelea Bwana kurehemu watu hata wa nyumba zetu, mitaa tunayoishi, mji tunaoishi, mkoa tunaoishi, katika jina la Yesu. Rehema inatakiwa katika jina la Yesu. Bwana, unajua majirani zetu, unawajua kinachoendelea kwenye maisha yao. Samehe mawazo yao, samehe maamuzi yao, samehe maneno yao, ambapo yale hayakutakaswa na wewe, ambapo hajakupendeza wewe, ambapo hajatii neno lako, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana samehe. Tunaomba rehema Bwana. Kumbuka damu ya Yesu Baba, msalaba wa Calvary Bwana, katika jina la Yesu. Rehema itokayo kwako peke yako, katika jina la Yesu. Bwana tunakumbuka Mfalme, haleluya, ndugu zetu, rafiki zetu, haleluya, nyumba zao, waume zao au wake zao, watoto wao Bwana, pale ambapo wanakosea. Bwana, kuna wakati wewe unakuta vijana na watoto wanakuwa hawajapata utii sawa sana mapenzi yako, hawajakupendeza Bwana, katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno lako ulivyosema, waheshimuni wazazi wenu ili siku zenu zikawe nyingi duniani. Bwana Mungu wa mbinguni, rehema, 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 Mfalme, rehema. Pale ambapo wazazi wamepungukiwa kufundisha watoto wao iwapasayo, pale ambapo dada wakubwa na kaka wakubwa waliopungukiwa kuwafundisha wadogo zao, Bwana tunaomba rehema katika jina Yesu. Tusamehe Mfalme. Haleluya Bwana, tunaendelea kutubu kwa niaba Bwana ya wale ambao wametuzunguka Mfalme, in the name of Jesus. Kuna viongozi wa mitaa, kuna viongozi wa miji, kuna viongozi wa mikoa, katika jina Yesu. Bwana tunaomba rehema juu yao pale ambapo Bwana hawajakupendeza sawa sawa na mapenzi yako, katika jina Yesu. Bwana tunaomba usamehe. Bwana tunaomba wasamehe, wasamehe na kuwatakasa. Na katika kusamehe huko Bwana ukawaelekeze ni nini yamkini wanapaswa kutenda, ni nini yamkini jinsi gani wanapaswa kuenenda, katika jina Yesu. Bwana umesema iweni watakatifu, iweni wakamilifu kama ambavyo mimi ni mkamilifu. Bwana, ni kitu ambacho unatufundisha siku hadi siku, saa hadi saa, dakika hadi dakika, katika jina Yesu. In the name of Jesus. Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, tukikuinulia Mfalme nyumba za wenzetu, nyumba za ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa na marafiki, maboma yao, kile ambacho kinatakiwa kiwekwe sawa katika kiroho kwanza, katika jina Yesu. Bwana, wafundishe neno lako, wafundishe kutembea na wewe, wafundishe kutii neno lako, wafundishe jinsi ya kuenenda katika sawasawa na mapenzi yako Bwana, in the name of Jesus. Bwana, wale ambao watoto wao hawasikii neno, hawatii neno, hawajali neno la Mungu, katika jina Yesu, wako mbali na wewe Kristo, Bwana ukawarudishe. Baba, una uwezo, una njia na namna. Neno lako linasema ni Roho Mtakatifu ndio anavuta watu waje kwako. Bwana, ukawavute wakaokolewe katika jina Yesu. Ukawavute wakakombolewe katika jina Yesu. Wakombolewe fahamu zao, wakombolewe akili zao, wakombolewe roho zao, wakombolewe nafsi zao katika jina Yesu. Wale ambao wana magonjwa mbalimbali, Mtakatifu wa mbinguni, ulituma neno lako, unalituma neno lako kila siku na kutuponya magonjwa yetu, tukijua kwamba na msalaba wa Calvary, hali ya mijeledi iliyochapa msalaba wa Calvary, Bwana, tumepona. Mfalme wa mbinguni, tunaomba waponye Bwana, waguse kuanzia vichwa vyao mpaka miguu yao, chochote kile katika miili yao ambacho hakijakaa sawa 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 na mapenzi yako na uumbaji wako ambao ni mkamilifu usiokuwa na kasoro yoyote. Bwana, naomba ukawaponye, naomba ukawarehemu. Na wale ambao wanasubiri uponyaji, Bwana, tunaomba ukawapatie wepesi, wapatie kujawa na imani, imani ya kujua kwamba wewe ni Mungu ni mwema, na kwamba unaweza, na kwamba ni mwaminifu, kwamba una mamlaka, na kwamba hushindwi, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana, onesha rehema watu wako, warehemu watu wako katika jina la Yesu. Bwana, waponye. The name of Jesus. Bwana, kuna familia wana changamoto mbalimbali za kiuchumi, Bwana, ukakutana na mahitaji yao. Hallelujah. According to you. Hallelujah. Abundance of grace. In the name of Jesus. Kutana nao Bwana, usiwaache, usiwapungukie. In the name of Jesus. Bwana, endelea kuwaonesha njia, namna na jinsi za kuongeza kipato, za kupata kipato kwa njia zilizokuwa halali katika jina Yesu. Wale ambao wanasumbuliwa labda na madeni, Bwana Mungu wa mbinguni, kawape neema, kawape hekima ya jinsi ya kupunguza madeni hayo katika jina Yesu, hata wakayalipe mpaka yatakapokwisha katika jina Yesu. The name of Jesus. Wezesha Bwana, toa neema yako, toa rehema yako kwao katika jina Yesu. Waunganishe na watu sahihi kwa wakati sahihi, na zaidi ya hayo Bwana, ukawape hekima na jinsi ya kubeba neema hizo utakapowapatia na kuwaonyesha neema. Mfalme wa mbinguni, tunaliheshimu jina lako, tunalitakasa jina lako, tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako. Jina lako ni juu ya majina yote. Bwana, tunasema asante. Tukiinua watumishi wa Mungu, Bwana unawajua popote pale walipo duniani, kama nchi za Afrika, nchi ya Marekani, nchi ya Asia, bara la Asia, bara la Ulaya, katika jina Yesu, Australia, New Zealand, katika jina Yesu, mpaka Antarctica Bwana, katika jina Yesu, popote pale walipo Bwana, kuna watu ambao wanakupenda wewe, kuna watu ambao wamekupokea neno lako, kuna watu ambao wameamua kukufuata wewe na kutii neno lako. Bwana, tunaomba Baba, masikio yao ya rohoni yakasikie kutoka kwa Roho wako Mtakatifu katika jina Yesu. Bwana, wakiweza kutoa neno, wakifundisha neno, liwe ni neno la kufikia watu ambalo watu watabadilika maisha yao kukufuata wewe zaidi, kuwa karibu na wewe zaidi, kukupenda wewe zaidi, kutii neno lako zaidi katika jina Yesu, kuomba zaidi katika jina Yesu. In the name of Jesus. Bwana, wawezeshe Mfalme, wawezeshe Mtakatifu kutimiza yale ambayo umewaelekeza kama watumishi wako katika jina Yesu. In the name of Jesus. Bwana, wale ambao wanawasaidia kwenye huduma, Bwana wasaidie, wasimame kwenye nafasi zao zilizo sawasawa, wasimame kwa uaminifu katika jina Yesu, wasimame, haleluya, kwenye nafasi zao Kwa usahihi, wasimame kwa unyenyekevu, wasimame kwa nguvu zao zote, akili zao zote, mioyo yao yote, katika jina la Yesu. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Unasema utampa kila mtu ujira sawasawa na kazi yake, katika jina la Yesu. Bwana, wape neema watu wako, in the name of Jesus. Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Bwana, tukiwainua watumishi wako Bwana, kuna watumishi wa Mungu wanafanya kazi mazingira magumu, wanafanya mazingira magumu bali kwa njia moja na nyingine, sehemu ambazo labda miundombinu ni ya shida, au Bwana Mungu anaenda vijijini, au anaenda sehemu ni hatarishi, hatarishi kimwili, kiroho, nafsi, katika jina la Yesu, lakini moyoni wanatii wito wa wewe kwenda kutumikia wewe, kuwafikia watu na injili ya Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa moyo wao wote bila kuwa na sababu nyingine yoyote ya kujinufaisha binafsi au ni nini. Bwana, ninaomba wainue hata watumishi wa Mungu wengine wote wale ambao wanaamini umewaita, wanatii kwamba umewaita. Bwana, nyosha njia zao. Bwana, sikia maombi yao, masikio yao yakasikie kwa makini. Bwana Mungu wa mbinguni, unaposema nao katika jina la Yesu, hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Bwana Mungu, waende kwa sawa sawa na wewe unavyotaka waende. Bwana, walinde na hatari za kimwili na za kiroho. Bwana, wafunike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wao na familia zao na watoto wao katika jina la Yesu. Zingira wingu wa moto siku na mchana. Bwana, shetani anapokuja njia moja dhidi yao, asambaratishwe njia saba katika jina la Yesu. Tunaona hata hizi nchi zingine ambazo zina sheria zinazobana watu wasihubiri Injili, shetani anawaletea mitego ili wale wanao kwenda kujaribu kuwatega na mambo mbalimbali wageuke kuwashtaki mbele za sheria. Lakini Bwana, unaona ni watumishi wa Mungu bado wameamua watasimamia kweli yako ya neno lako. Bwana, ukawalinde, Bwana ukawatetee, wewe ndio ukawe ndio wakili wao katika jina la Yesu. Tunakumbuka wale ambao wamefungwa gerezani bali kwa sababu ya injili tu, katika jina la Yesu. Bwana, ukawe nao hata kule waliko gerezani. Bwana, sasa na mapenzi yako ukawasaidie wakapate uhuru wao. Kwa wale ambao wanaendelea kukaa kule sawa sawa na wewe ulivyowaita, Bwana Mungu ukawape neema, neema ya kuona Bwana ni heri kuteseka kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo. Bwana, wale ambao Bwana hata wako wamehukumiwa mauti sahihi, Bwana mfalme wa mbinguni, wape nafasi ya kutengeneza na wewe, ili Bwana ikifika ule wakati Bwana wakaweze kustahili kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Bwana, tunajua hupendi mwanadamu ateseke, lakini tunajua mfalme wa anga wa dunia hii yupo kazini usiku na mchana katika jina la Yesu. Bwana, ukawape neema in the name of Jesus. Bwana Mungu wa mbinguni, pale ambapo mfalme unaona kuna mtumishi wa Mungu yoyote yule anatakiwa kurekebisha katika njia yake, Bwana useme nao. Wewe ni mwaminifu, sema nao kwa njia yako ambao unaona inawafaa, kama ni kwa ndoto, kama ni kwa maono, kama ni kuongea nao kwa njia yoyote ile, kuongea nao moja kwa moja kwa sauti, haleluya, ambayo umezoea kusema nao. Bwana Mungu, naomba ukawasaidie. Bwana, kuna wengine wanahitaji kujazwa zaidi na zaidi Roho Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu uliyesema utatuachia, akawe mwalimu wetu, akawe mfariji wetu, ambaye atatuongoza katika kweli yote. Bwana, ukawajaze na Roho wako Mtakatifu, ukawape neema ya kufanya kazi yako kwa uaminifu katika jina la Yesu. Shetani yuko kinyume na kanisa la kweli la Mungu katika jina la Yesu, na yuko kinyume na watakatifu. Bwana, tunaomba neema ya kusimama, neema ya kusonga mbele, ya kusimama kwenye neno lako kwa uaminifu bila kuchoka, bila kutetereka wala kutahayari katika jina la Yesu. Bwana, ukatuwezeshe, Bwana ukatupe neema, Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. Kwa maombi hata haya mafupi, Bwana ukatume, ni kama mfano, umetupa mfano, tunatakiwa tuombe kila wakati. Umesema kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Tena umetufundisha zaidi tuwaweke wengine wakawe muhimu zaidi, tukawaweke wengine wawe ni zaidi kuliko sisi wenyewe. Bwana, tuombee watu wengine zaidi. Bwana, kila mtu ana nafasi ya kufanya huduma ya kuomba, nafasi ya kuomba bila kusema maneno mengi, Na zaidi sana ni kusema na wewe katika jina Yesu. Sikio lako halijawa zito ukashindwa kusikia, e Bwana, wala mkono wako haujawa mzito ukashindwa kuokoa katika jina Yesu. Bwana, tunawainua, haleluya, pamoja na watumishi wa Mungu. Bwana, tunawainua wale ambao wameitiwa kuhudumia watoto yatima, kuhudumia watoto wa mtaani katika jina Yesu, kuhudumia wazee, kuhudumia wajane katika jina la Yesu kwenye jumuiya zetu. Mtakatifu, endelea kuwapa yale wanayohitaji kuifanya kazi yako. Wape moyo wa kuvumilia, wape moyo wa hekima, wape moyo wa subira. Sema nao Roho Mtakatifu. Inua watu kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kusimama nao kwenye kazi yako Bwana, kwa hali na mali, katika jina la Yesu. Bwana, watoto yatima usiwaache, usiwasahau. Baba, wewe ndio baba wa yatima, wewe ndio mume wa wajane. Bwana, kumbuka hata na watoto wa mtaani katika jina la Yesu. Kwenye nchi zetu, sasa mabara zetu ya Afrika na dunia nzima wamejaa. Shetani ametengeneza mfumo, kila nchi ina watoto wanaotangatanga mtaani. Mfalme, hawa watoto bado roho zao ni nyepesi, maisha yao ndio yameanza. Bwana, usaidie kwa njia moja na nyingine, injili ya Yesu Kristo ikawafikie masikioni mwao, na itakapowafikia masikioni mwao Bwana, roho zao zikawe ni laini, waondolee moyo wa jiwe kutokana na mapito ya maisha, kutokana saa nyingine wengine milango imefunguka, kuna roho zimewaingia. Bwana, wakupokee wewe, wakushike na mikono miwili, wapokee injili yako e Bwana, katika jina la Yesu. Tengeneza njia pasipokuwa na njia. Watoto wengi hata wa mitaani wangependa kusoma, wangependa kuwa na kanisa wanaenda, wangependa kuwa na mahali wanakusanywa wanaenda. Mfalme Bwana, usiwaache. Bwana, inua watu, inua watu waaminifu wasiotafuta manufaa yao wao binafsi, bali wanataka tu kuifanya kazi yako. Weka mzigo kwa watu wa Mungu Bwana, katika jina la Yesu. Pamoja na kuwaombea Bwana, tushikane mikono kuwasaidia, tuwasaidie, manake ni nafsi zote ni za kwako. Utaki nafsi ipotee, utaki nafsi iangamie, katika jina la Yesu. Bwana, tusinyamaze, in the name of Jesus. Tusitulie Bwana kwa ajili ya watu wako wanaoangamia Bwana, in the name of Jesus. Wengine wamekamatwa, watoto wa mitaani wamekamatwa na madawa ya kulevya, ulevi, wizi, wanatendewa maovu, wanatendewa mambo mengi yasiyostahili mtoto kutendewa. Baba, tunaomba rehema, rehema kwa wale wanaotendea mabaya. Wape nafasi ya kutubu, wape nafasi ya kutubu, kutengeneza na wewe, wape nafasi ya kuokoka. Baba, tunaomba wako malaika wale wana ulinzi, malaika wa ulinzi wakawe kazini, wawatendee maajabu hao watoto ya kuwalinda wale watoto, wafanye wajiulize, mbona mimi hapa ninaona kama nina kitu cha ajabu kimenitokea, ulinzi, sijaumizwa, sijatendewa maovu ambayo nimezoea kutendewa. Bwana, wageukie kwako, waende kwenye kanisa. Hata kama Bwana we makanisa mengine tunajua hawakubali, wanaona ni wachafu, wanawaona sio wasafi, wanaona labda ni wezi. Mungu, wakakae hata pembeni ya makanisa wasikilize neno la Mungu. Mbona utawaokoa? Mbona utawabadilisha? Mbona utawafungua? Bwana, kuna watoto wa mitaani wanatafuta kwenda kulala usiku kwenye majumba mbalimbali karibu na walinzi. Na unajua wakati mwingine yanayowatokea kule sio mazuri. Baba, waoneshe mikesha ya makanisani iko wapi. Kwenye mikesha wataenda, wataomba, watalala, lakini wataomba. Kuna kuomba, wataweza kuomba. Haleluya. Utawajenga hivyo wakiwa wanaenda kila wiki, kila wiki wanajua siku fulani ni mahali pa kwenda kulala penye usalama. Bwana, una njia. Kuna sababu unaniongoza kuomba namna hii katika jina la Yesu. Bwana, tengeneza njia pasipokuwa na njia. Ulituambia hakuna kitu kitafanyika isipokuwa mtu akiomba. Bwana, tunaomba watendee. Bwana, tunaomba watendee. Bwana, tunaomba wasaidie. Bwana, tunaomba warehemu, wasamee makosa yao, kwa maana unajua katika mapito kuna mengi wanatenda ya kukukosea, wanawaza yasiyostahili, wanasema yasiyostahili, wanafanya yasiyostahili. Lakini Bwana, ni nani atawaombea? Tunawaombea, tunawainua. Wasaidie Bwana, watengenezee njia watoto wako, watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, tunakumbuka, unanikumbusha katika mitaani kuna wale walevi, walevi wasiojitambua, walevi ambayo kwa sababu moja au nyingine, haleluya, Shetani amepata nafasi ya kuwafanya wakawa ni watumwa, watumwa wa dhambi, kwenye ulevi, madawa ya kulevya, ukahaba, Katika jina la Yesu. Hoko pena na Masaya nanda. In the name of Jesus. Hata ushirikina in the name of Jesus. Bwana, tunaomba. Kwa maana sisi kazi yetu ni kuomba. Wewe unajua jinsi gani utawafikia, jinsi gani utasema nao, jinsi gani utakutana nao kwa maono. Bwana, waache. Kuna wengine ni washirikina kwa sababu hawajajua kwamba Bwana Yesu wewe una majibu. Kwamba Yesu mtu akisimama na wewe unasaidia, hawana haja ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Bwana wasaidie, sema nao. Sema nao wapate neno la Mungu litakaloweza kuwafungua, kujua kwamba matendo hayo mwisho wa siku kuna jehanamu itawangoja. Haleluya. Kumbuke kwamba shetani anakupa kitu temporary cha muda mfupi. Katika jina la Yesu wasaidie, watengeneze njia. Tengeneza njia Bwana pasipokuwa na njia. Fungua watu wako kwa neno la Mungu, neno la ukweli, neno la kufungua, neno la kuponya, neno la kutegemeza, neno la kuimarisha, neno la kuonya katika jina la Yesu, neno la kutia nguvu, neno la kuleta imani kwamba Bwana inawezekana kuishi katika njia ya kukupendeza. Inawezekana tukisimama na wewe vizuri, utatuonesha jinsi ya kutoka kule ambako shetani ametutega, shetani ametufunga kwa njia moja na nyingine. Lakini mwisho wa siku unatuambia kwamba mapito ya dunia hii tuone ni mapito, kwa sababu tunataka kufikia mwisho wa siku tufikie kukupendeza wewe, kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Mtakatifu wa mbinguni, tunasema Bwana, haleluya, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, hakuna anayefananishwa na wewe, hakuna anayelinganishwa na wewe katika jina la Yesu. Bwana, inategemea muda wanaosikiliza maombi haya Mungu, wale ambao wamelala kule waliko, Bwana Mungu wa mbinguni, wafunike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wao, nyumba zao, watoto wao, wote wanaowatakia mema, watakatifu kokote waliko, wenye dhambi kokote waliko, ambao hawakutaki injili yako kote waliko, Bwana wafunike, walinde. Tunajua kuna siku utawafikia, kuna siku roho zao zitalainika, watapokea injili katika jina la Yesu. Bwana tunaomba tengeneze njia, tengeneze njia zile roho ambazo, watengeneze njia zile roho ambazo zinafanya watu masikio yanakuwa magumu, roho zinakuwa ngumu, wanakuwa wabishi kusikiliza injili. Bwana tunaziangusha chini, tunaziharibu, tunaziteketeza, tunasema hazina nafasi na mwanadamu uliyemuumba kwa mfano wako wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Ulimuumba kwa nia njema Bwana, ili Mungu Bwana akaweze kuwa na uhusiano na wewe, aweze kuwa na fellowship na wewe, kuwa na ushirika na wewe, akaifanye kazi yako hapa duniani, akaweze Bwana kutiisha nchi, akaweze kuhubiri injili, akaweze siku ya mwisho, haleluya, akastahili kuingia mbinguni. Wewe una nia njema na mwanadamu kama ulivyosema kitabu chako cha Yeremia 29 katika jina Yesu 11. Bwana una nia njema na wanadamu. Baba, fungua akili wale ambao hawajajua. Mfalme wa mbinguni, tunaojaribu kukufuata, tunaothubutu kukufuata, tunaojitahidi kukufuata, tukufuate kwa unyenyekevu, tukufuate kwa unyenyekevu, tujue Bwana haya sio mashindano, Bwana hapa sio umaarufu wala nini. Bwana tusijihesabie haki. Bwana tuwe wanyenyekevu, tuwe watii, Bwana, kwa sauti ya Roho Mtakatifu, kwa kile unachotuitia Mtakatifu, katika jina la Yesu. Endelea kutusaidia. Hakuna mtu tusiridhike hata sekunde moja kwamba tumeijua neno la kutosha, kwamba tumesoma neno vya kutosha, kwamba tumeomba vya kutosha, kwamba tumekutumikia vya kutosha. Endelea kutupa kiu ndani yetu, kiu isiyozimika, kiu isiyonyamazika, katika jina la Yesu. Kwa maana wewe ni Mungu wetu, ni mfalme wetu, ni Bwana wetu, ni Mwokozi wetu, ni muumba wetu, ni mwema kuliko wema tunaweza kuelezea wanadamu, ni mwaminifu kuliko uaminifu tunaweza kuelezea wanadamu, ni mwenye kutupenda kuliko kitu chochote kile. E Bwana, sifa na utukufu tunakurudishia wewe mwenyewe. Tunakupa sifa na utukufu Bwana, tunakupa sifa na utukufu Bwana. Wewe ndio mfalme wa wafalme, wewe ndio Mungu peke yake unastahili kuitwa Mungu, wewe ndio Bwana wa mabwana. Haleluya! Wanapoitwa wafalme, wewe ndio mfalme. Wanapoitwa waponyaji, wewe ndio mponyaji. Wanapoitwa wema, wewe ndio mwema. Haleluya! Tuseme nini? Ha, Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba. Haleluya, ndio Baba wa wote wenye uhai. Mfalme, tunasema asante. Asante kwa ajili ya watakatifu wako dunia nzima. Bwana, haleluya, endelea kutushika mkono. Endelea Bwana kutuonesha njia yako. Endelea kutufundisha maneno yako. Bwana Mungu, endelea kututia nguvu. Tupe hekima jinsi ya kutembea katika siku hizi za mwisho. Kwa maana Bwana, tunajua shetani yuko makini tusiweze kufika, lakini tunajua kwa neema yako Ulishasema yote yamekwisha, kwamba ulishatushindia vita, kwamba furahini tunapojaribiwa duniani. Bwana tuwezeshe, Bwana tusaidie, Bwana tutie nguvu, Bwana tuimarishe katika jina la Yesu. Bwana tunasema asante Mtakatifu kwa maombi haya mafupi. Bwana Mungu wa mbinguni, tunatandaza haleluya damu yako takatifu ikafunike pale mtu yote anayeomba. Bwana, roho zozote zile za malipizi hatuna wasiwasi nazo, tunajua ulikwisha kuzishinda. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, zitoke kokote kule, hazina mamlaka ya malipizi dhidi ya watu wa Mungu wanaosimama na kuomba, wanaosimama na kufanya kazi yako, hazina mamlaka. Na Bwana, pale ambapo utaona zimeruhusiwa kutenda kazi, tunajua utatupa neema, utatupa neema ya kuvuka, utatupa neema ya kusimama kwa neema yako, kwa ushindi, tukikiri ushindi, tukikiri uhai, tukikiri uzima, tukisema Bwana we bado una nguvu, bado unaweza, katika jina uliyeshinda mauti, uliyefufuka siku ya tatu, uliogawanya bahari ya Shamu, tunasema asante. Hakuna vita ambayo itawahi kutokea au imewahi kutokea ambayo Bwana hautaiweza. Wewe unaziweza zote, ulizishinda zote, umezishinda zote katika jina Yesu. Tunasema asante kwa uponyaji, asante kwa kufunguliwa, asante kwa neema, asante kwa rehema zako katika jina Yesu. Tutendee Bwana Yesu, tuwezeshe Bwana Yesu katika jina Yesu. Tunaomba yote haya Bwana, tukiomba katika jina la Yesu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina, amina.